Mbali, maana jengo tumelikuta likiwa katika linta. Nimepewa taarifa mzee Hashim, mzee wetu huyu, nimepewa taarifa na Sheikh Ntaraluka, ni jambo kusema kweli la muujiza. Sheikh, niliseme Sheikh Ntaraluka alimfuata Hashim hapa tena, Sheikh kamuona Sheikh Ntaraluka kwenye TV akamtafuta mwenyewe. Yaani Muislamu wa zama hizi mwenye pesa ukimtafuta pesa zenyewe upate, anakutolea nje, anakutoka kimataifa. Sasa mzee anamtafuta shekhe ili ampe sadaka yake. Akababa, nimeona bwana kwenye TV madrasa imesimama, nataka nikupe 400,000. Lakini cha kushangaza, nimetia nia ya kukupa 400,000, nimerudi kwenye daftari langu la miaka mingi, nikakuta kwenye daftari kuna dola 1868. Hii ni takriban milioni 4 na kitu. Yaani ametia nia kuchangia 400,000, alafu Allah anamkumbusha pesa zake karibia milioni 4 na kitu alizosahau kwenye daftari miaka mingi, miaka 10. Yaani pengine huu wema asingeufanya, hii ngoma imetoka, pesa asingeiona. Lakini Allah akamwambia, kwa sababu una nia njema, umemtafuta Sheikh Ntaraluka, unataka kumchangia madrasa yake, baba nakukumbusha pesa zako milioni 4 na kitu. Mzee wetu huyu Mwenyezi Mungu naye amweke na ampe kila la kheri. Mwisho naomba kusema kweli, haya majengo tuyatunze, tuyatunze. Ramadhani kama sijui tumpe nafasi hata asalimie kidogo hapa, maana leo kanipigia kiremba hatari sana, hata mimi kanifunika leo. Mheshimiwa Japo, naomba kwa ruhusa yako asalimie angalau na niambie kwenye nyumba kashahamia au bado amelala kwenye banda lile lililopinda.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'ma wa yukafi mazida, wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in wa ba'd. Ikhwan, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ameipanga tarehe hii ya leo na siku hii ya leo na mwaka huu tulionao kwamba litafanyika tukio hili. Si hivyo tu ndugu zangu ni Waislamu, nimshukuru sana Allah tabaraka wa taala ambaye yeye kwa mapenzi yake makubwa amenichagua mimi maskini dhaifu kuliko walio madhaifu, lakini akanipendelea kunichagua kuwa mimi ndiwe chanzo cha kupatikana neema hii. Ni jambo kubwa sana ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipendelea. Mabwana, hivi vingine vyote ambavyo kwamba ni neema amezileta, hii ni ziada tu. Ad-dunya darul fanai wa maluha illa zawali. Ndugu zangu, dunia mabwana ni kitu kidogo sana ambacho kwamba kinatulaza macho, hatulali na tunashinda macho. Mabwana, naamka mara zingine saa 8 usiku, nafika njia 4, basi lile kubwa tunaita nini, hicha, imejaa watu, na hao waliojaa humo ndio wanaosema wana maisha mazuri kwa kuwa wana kazi zinazoamsha, ambaye akifika anaingia ofisini kwake, iwe sokoni iwe wapi, anaamka na masurufu ya watoto, huyo ana maisha mazuri. Mabwana, hayo sio maisha. Tukumbuke mabwana, kulala kuzuri na maisha yaliyokuwa bora ni maisha yetu ya kaburini. Duniani hakuna maisha, ndugu zangu ni Waislamu. Ndugu zangu, shekhe ananiuliza, anataka kufahamu umeshahamia kwenye nyumba yako au bado uko kwenye banda lako? Al-akhi Nurdin Kishki, shekhe wangu, bado niko kwenye banda langu, kwa maana mpaka sasa ukiniuliza kheri na shari ya banda langu naifahamu kwamba mna kheri hii na mna shari hii, lakini katika kasiri ambayo kwamba mmeniandalia mpaka sasa sijui kheri yake wala sijui shari yake. Kwa hiyo banda langu, pamoja na kwamba mmenipa zawadi iliyokuwa kubwa sana, bado lina maana kubwa sana kwangu. Ndani yake humo Na vijana ambao wananitunza roho yangu kwamba maskini utajiri wake watoto. Kwa hiyo bado shekhe wangu nimo, lakini kwa kuwa leo umefika na umetarajia, umepanga kwamba uje sasa unifanyie dua niingie, mashallah, alhamdulillah, nitaingia, kwani na hakika kwamba jamii ya Kiislamu imekusanyika na ikaona imefikia pahala pa ndugu yetu kuhamia katika ile zawadi tuliyompa. Mwisho, ndugu zangu ni Waislamu, ndugu zetu walioko ndani ya nchi na nje ya nchi walinipigia simu wakawa wanatoa swadaka zao wakiwa na simanzi na kufanya dua kwa muda mwingi. Wengine kwa kutumia simu za kawaida wakawa wanatumia credit nyingi kwa kuwa simu ninayotumia ni ya kawaida. Ndugu zangu, niwashukuru sana, niwashukuru sana. Na wakati mnanipigia simu kwa simanzi, mnaongea, mnaniombea dua, na waombeni tena mnirudie kunipigia simu kwa furaha, tufurahi pamoja, na pia muendelee kuniombea dua, kwani dua ya aliyefurahi ina nafasi yake tena iliyokuwa kubwa. Huenda kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, ndugu zanguni, akazidi kuniongezea neema. Si hivyo tu ndugu zanguni, Alhabibi Nurdin Kishki alizungumza akasema kuna mfadhili alijitokeza akayafanya haya yote, lakini hawa ndugu zangu walioniombea dua walikuwa wanatuma swadaka zao. Swadaka yeyote yenye maombi yeyote yenye swadaka yana nguvu, ndio maana wakaletwa majemedali wakilisimamia hilo. Ndugu zangu, ni kuhusieni na kuihusia nafsi yangu, swala bila swadaka, ndugu yangu, hakuna maombi yanayokubaliwa, kwa kuwa maombi bila kutoa ni mzigo. Aqimu swala wa atu zaka, azaka swadaka. Kwa hivyo ndugu zanguni, wale ndugu zangu wa nchi hizo, basi nikuambieni swadaka zenu shekhe amenikabidhi, kwa kuwa majengo haya yamesimamiwa na mfadhili wa hadha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Kumbe unajua kuongea eh? Mmesikia alivyotiririka eh? Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri, la mwisho ambalo nitaka kulisema, zipo pesa zilizotolewa na Waislamu mbalimbali akiwemo na Sheikh Muhammad, na wengine walikuwa wakimtumia kwa simu yake, na wengine walikuwa wakinitumia mimi. Kwa kuwa tumempata mtu wa kujenga nyumba hii mwanzo mwisho, sadaka zote mimi nimezikabidhi kwa muhusika, ila sisemi ni kiwango gani kwa sababu asije akakabwa, yeye mwenyewe atosha kujua. Na kwa kuwa nyumba yake ya zamani kitanda kiko kimoja tu cha watoto wake wa kike, wa kiume na yeye mwenyewe wanalala chini, nimemshauri hivi vyote anunue samani za ndani ili yeye na watoto wake waweze kulala kwenye vitanda vizuri na magodoro mazuri. Kwa hiyo ndugu zangu mliotoa michango yenu, msistuke, michango yenu imepita kwenye mikono amani, na mimi ni mwaminifu alhamdulillah, na wenye kunijua hilo wanalijua, na naogopa sana kula cha mtu kwa sababu siku ya kiyama nitafilisiwa, thawabu zangu zitachukuliwa na yule ambaye nimemdhulumu. Sheikh Ramadhani nimeshamkabidhi amana kama alivyokiri mwenyewe, na nimemuhusia anunue vitanda na magodoro kwenye nyumba hii. Akiendelea kulala godoro la zamani la mwaka 1947 itakuwa haiji. Kwenye nyumba hii akilala chini tena itakuwa haiji.
Sasa tunakwenda kumkabidhi nyumba ndugu yetu Bwana Ramadhani ambayo amepewa sadaka na Waislamu wenzake. Kwa hiyo kitendo kitakachofuata itakuwa ni kitendo cha shekhe wetu Sheikh Nuruddin Kishki aliyedondosha machozi na kuwaomba Waislamu mbalimbali kusaidia ndugu yetu aweze kustiriwa. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala akapokea akayaona thamani ya machozi yake. Kwa hiyo shekhe wetu tunakuomba Mheshimiwa Waziri Dr. Suleiman Said Jafo,
Mheshimiwa, naomba kwa heshima karibu mkabidhi kwa heshima na taadhima.
Ramadhani.
Bibi na umwambia akitaka kuongeza mke wa pili ampeleke huko, sio hapa. Hapa ataleta ugomvi hapa.
Sheikh Kishki anamwambia Bwana Ramadhani, ukitaka kuongeza mke wa pili mpeleke
Panda juu, panda juu.
Ageukia huku.
kwingine huko, sio kwenye nyumba hii.
Ramadhani. Geukia.
Hapa ache Maka tumwambie.
Hapa ni sawa.
Mwambie ache hapa mwache Maka tu.
Simamia vile. Hivyo hivyo, hapo sawa.
Haya, hapa abakie wa Maka hapa, wewe mwingine kamtafutie kwingine huko Nyumbigwa huko.
Usilete ugomvi hapa bwana.
Na Mama Omari ninavyomjua hataki kweli fujo jamani. Takbir! Takbir! Sasa pako wazi hapajafungwa.
Ngoja ngoja.
Hao ni waandishi tangulieni. Tunasumbua sana. Watangulia wote usivue, hamna kapeto ndani.
Ngoja bwana, ngoja. Haya, karibu Sheikh Ramadhani.
Twende,
Karibu, karibu. Karibuni. Tunaingia hapa, ni sehemu ya kupikia. Hii ni jiko. Hii ni sehemu ya jiko. Hizi ni tiles zilibaki ambazo zinatakiwa ziende sehemu kwenye msikiti huko.
Okay.
Zilikuja ziada nyingine kimakosa.
Mashaallah.
Kwa hiyo hapa ni kwa ajili ya jiko na hapa ni sitting room. Hii ni sitting room ambayo ataitumia ndugu yetu Bwana Ramadhani, na hiki ni chumba. Sasa yeye atajua ataweka hapa watoto wa kike au watoto wa kiume, lakini hapa ni watoto wa kike.
Watoto wa kike hapo.
Hiyo kazi yako mwenyewe.
Na feni pia imewekwa. Kwa hiyo hiki ni chumba maalum kwa ajili ya watoto wa kike. Haya ni matunda ya machozi aliyodondosha shekhe wetu Sheikh Nuruddin Kishki hafidhahullahu wa atala Allahu baqaa.
Twende kwingine.
Tunakwenda hiki unachokiona ni choo ambacho kinaitwa ni public toilet. Hiki ni choo cha public ambacho ni cha humu humu ndani, kama kinavyoweza kuonekana hapo, kimependeza alhamdulillah. Kwa hiyo wageni wake, ndugu zake na watoto wake watatumia choo hiki.
Sheikh Muhammad, sogea bwana. Wewe pia ni sehemu kubwa sana nyumba hii.
Sheikh Muhammad mtu muhimu sana.
Sana kabisa.
Naam. Kwa hiyo Sheikh, hiki ni choo kama tunavyoweza kuona. Huku ni chumba ambacho ni master.
Mashaallah.
Hiki ni chumba ambacho ni master ambacho tunaamini hiki kitatumia Bwana Ramadhani, na kama unavyoona kuna feni.
Sawa, twende kaka, twende.
Kuna vitu vichache vinataka kumaliziwe kwenye swala la umeme. Kwa hiyo na hiki ni choo ambacho atakachotumia ndugu yetu, na ndani yake pana bomba ile shawa ile. Lakini pia pana ile nani kwa ajili ya kutolea uchafu.
Habari kubeba ndoo tena kichwani hamna.
Bwana. Inshallah tunakwenda tunaendelea.
Jamani, tunaomba wakati tuna nani tumpishe mheshimiwa, maana tumembana sana leo.
Kweli.
Tumekuwa wengi kiasi ambacho hebu kwa mheshimiwa tangulia.
Haya, pana chumba kingine.
Wacha mheshimiwa tangulia.
Hiki ni chumba namba 3.
Jamani, kiongozi kwake.
Watoto wa kiume hapo.
Hiki ni chumba namba 3. Kama unavyoweza kuona Mheshimiwa Dr. Suleiman Jafo na shekhe wangu Sheikh Nuruddin Kishki. Hiki ni chumba namba 3 ambacho anasema hiki watakitumia watoto wa kiume.
Wa kiume.
Nacho kama unavyoona kina feni, ni mukayafu yani. Kwa hiyo wakihitaji kwenda al-khala basi watakuwa ni hapo tu. Tofauti na zamani alikuwa analazimika kwenda nje, umenielewa? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu inshallah awalipe, na Mwenyezi Mungu kwa kweli kila aliyefanya juhudi zake Mwenyezi Mungu tunaamini atakuta amezidisha mara nyingi. Nafikiri twende nje ili tukafanye dua kidogo. Sasa ndugu zangu, kama mnavyoweza kuona tulikuwa tunamkabidhi nyumba ndugu yetu Bwana Ramadhani, nyumba ambayo ni matunda na matokeo ya dua aliyoiomba Sheikh. Kwa sababu Sheikh alianza kuomba dua kwamba ya Allah, yeyote ambaye atakayetoa chochote kumwezesha ndugu yetu akamsitiri kumtoa kwenye banda hili, basi ya Allah nakuomba mjengee pepo huko siku ya Kiyama, siku ya malipo. Alhamdulillah, Allah akapokea dua yake, na hii ndio nyumba ambayo ina zaidi ya thamani ya milioni 35. Bahati nzuri mimi ndiye ambaye nimekuwa ni msimamizi mkuu kuanzia tofali la kwanza mpaka hatua hii ambayo imefikia. Mwenyezi Mungu akulipe shekhe wangu inshallah. Wote awalipe inshallah. Twende pale shekhe kidogo, dokta aone walau hata kwa nje tu aone kwamba je, tukimpa hii nyumba akaenda siku mbili tuko tayari?
Anasema ameshaona.
Wacha ingie ndani.
Shekhe, hapo unapoona ni sitting room hapo. Ingawa tumesema unaisha nje, lakini hiyo ni sitting room, na huo unaoona ni mlango. Usije ukafikiri ni kuni, huo ni mlango shekhe.
Kwa hiyo kwa sadaka aliyoifanya ndugu yetu, Allah akasema ngoja tukusaidie. Kwa Sheikh alisimama hapa. Sheikh, naomba upate kumbukumbu ya mwisho hapa kwenye nyumba yetu hapa.
Tuombe dua.
Tuombe dua sasa.
Tuombe dua. Tuombe dua.
Aisha.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
Jamani, naomba tusikilize dua.
Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman.
Amin.
Allahumma aslih dhata bainina wa'alif baina qulubina. Allahumma yassir lana umurana, yassir lana kulla asir, fa inna taysira kulli asirin alayka yasir.
Amin. Amin.
Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif.
Amin.
اللهم جملنا بالعافية والسلامة. اللهم إننا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في ديننا ودنيانا وآخرتنا. اللهم احفظنا جميعا من بين أيدينا ومن خلفنا، وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. أعذنا جميعا من كيد الكائدين ومن مكر الماكرين ومن حسد الحاسدين ومن حقد الحاقدين ومن عين العائنين ومن سحر الساحرين ومن شماتة الشامتين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ابني لمن بنى هذه المباني بيوتا في الجنة.
Amin.
اللهم وابني لمن وقف بيتا لأجلك ابني له بيوتا في الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Naam.
Sheikh Kishki, nikuombe kama ratiba yako itakuwa heri, kwa sababu mimi leo nina safari ya kwenda Mbeya, kwa sababu umekabidhi hii nyumba kwa ustazi wetu.
نعم نعم نعم
Mimi nikitoka na hapa nitakuwa niende airport, lakini airport na kuona mbali.
نعم نعم.
Nataka ikiwezekana baada ya salati ya dhuhuri hapa tumalize, nende nikakabidhi nyumba leo hii kabla sijapanda ndege na kusafiri.
Allah.
Allahu akbar.
Kama ratiba yako itakuruhusu.
Inshallah,
Allah.
Nitoke Sheikh Kishki, Sheikh Uthman, Sheikh Haruna na wengine ambao wataona inafaa, nende nikawakabidhi funguo za nyumba hiyo leo hii hii kabla jua lijazama.
Naam. Naam. Allah.
inshallah.
Allahu Akbar.
Haya,
Takbir. Sheikh, unatia neno?
na mimi nimeafiki,
Inshallah tunarudi kwenye
Natoka hapa moja kwa moja.
ndio twende fasta tumalize, au sio?
jamani, tunamaliza.
Tumalize huku.